Ni mara chache sana kuamini maneno ya mtu anapokuambia amekufa wakati wewe unamuona yupo hai na ana afya njema. Naitwa Pilais, karibu kwenye taarifa.com. Nitakusogezea stori zote ambazo zimehappen na zimetrend unyamwezini kwa wiki hii hapa. Na nimeanza na stori ya kukwambia kwamba huwezi kuamini maneno ya mtu anapokuambia nimekufa wakati unaniona. Hii ilitokea kwenye interview ya Wakanda Forever, wakati anafanya interview na aliulizwa swali kuhusiana na vipi kuhusiana na Wakanda 2, akauliza sijui kwa sababu nitakuwa nimekufa. Unajua toka ameanza kuumwa mwaka 2006 akati anasumbuliwa na kansa, hakuwahi kuzungumzia ugonjwa wake, japokuwa watu walikuwa wakizungumzia kwamba amekonda, wakaanza kumhusisha na stori za kuvuta madawa ya kulevya, bangi za hapa na pale, lakini mchizi hakuwahi kujitokeza hata mara moja kuzungumzia ishu yake. Nikufahamishe tu kwamba Boseman Wakanda amefariki akiwa na miaka 43 na ameanza kuugua mwaka 2016. Kitu kikubwa ambacho nataka nikufundishe kuhusiana na huyu star aliyetrend na movie yake ya Wakanda Forever ni kwamba usipende kuzungumzia matatizo yako kwa watu wengine, kwa sababu mshikaji ameumwa muda mrefu lakini hakuwahi kuzungumzia. Kikubwa ni kwamba hakuwa superhero kwenye maisha yake tu, bali alikuwa superhero hata kwenye maisha yetu sisi hapa, kwa sababu aliigiza movie ambayo ilitufanya watu weusi tuonekane na tutambulike. By the way, RIP Boseman. Ushawahi kukutana na mtu ambaye ameamua kuvunja sheria za wauni wewe? Unajua nini kitampata? Babako anavunja sheria za wauni na hakuna chochote kitakachompata. Ni headline za msanii rapper Tekashi kutokea pande za USA. Unajua Tekashi toka ametoka jela ameendelea kupita kwenye mitaa ya maasimu wake, na saizi yupo Chicago na bado ameendelea kuelezea kuhusiana na albamu yake ambayo itatoka Septemba 4. Unajua anachokifanya, yani mimi nakuja mtaani kwenu afu napita, unajua ni superstar eh? Kwa hiyo mimi nakuja mtaani kwenu afu napita kule vichochoroni, yani kubaya kubaya kule, afu nachukua video, unajua kwa hiyo ni kama vile nakuona kuzalisha. Kwa hiyo Tekashi ameendelea kuwadhalilisha wasanii wenzake japokuwa wanamuita snitch, afe ajali. Oi, unaijua trap beat wewe? Unajua wasanii wengi sana wameanza kuikimbia trap na kuanza kwenda kuimba imba. Lakini Jay-Z ni miongoni mwa wasanii ambaye ameendelea kustick pale pale. Ukitaka kuamini ninachokwambia, sikiliza albamu ya mke wake ndio utaamini kwamba Jay-Z bado ameamua kustick na trap beat. Lakini ukiachana na Jay-Z kuna wasanii kama J. Cole, Kendrick Lamar, japo Kendrick Lamar kuna muda mwingine huwa anaimba. Lakini Jay-Z ameendelea kustick kwenye trap beat na bado anafanya vitu ambavyo vina make sense. Kama ushasikiliza albamu ya mke wake utakuwa unakubaliana na mimi. Lakini ukiachana na Jay-Z ina make sense. Lakini kuna wasanii wengine mizinguo hai make sense kwenye trap beat. Lakini Jay-Z still ametuonesha kwamba yeye ndo hip hop icon. Kumekuwa kuna stori nyingi sana zikimhusisha rapa Eminem kwamba ikisemekana huyu Eminem tunayemuona saizi sio yule Eminem wa zamani, alishakufa. Hii imekuja kuthibitika baada ya interview mbalimbali. Yule jamaa ana tabia moja, akiulizwa swali naye anauliza swali, hajibu straight kama alivyokuwa akijibu Eminem. Sasa sikiza, mimi nakuhadisia hii hapa. Mwaka 2019 mtandao wa Daily Star wa UK uliandika habari ndefu juu ya msanii Eminem wa USA kufariki tangu mwaka 2006 akiwa na umri wa miaka 34. Taarifa ikasema kwamba huyu wa sasa ni mtu aliyefanyiwa cloning na kufanana na Eminem. Sio taarifa hii tu, hata majarida ya watu ya imekuwa ni mingi mitandaoni wakizungumzia swala la Eminem. Miongoni mwa ushahidi unaoaminisha hii ni video ya Eminem alipokuwa kwenye mahojiano ya ESPN mwaka 2013. Hakuwa yeye halisi kabisa. Hata mwaka 2016 rapa B.O.B aliandika kuwa human cloning imekuwa ikifanyiwa tangu miaka mingi. Mahojiano hayo yalifanyika wakati akitambulisha ngoma yake mpya ya Balzac ilikuwa wakati wa mapumziko wa mechi ya North pamoja na Michigan. Huu ulikuwa ni mchezo maalum kwa ajili ya kuitangaza ngoma yake hii iliyopo katika albamu yake ya The Marshall LP2. Akiwa katika mahojiano hayo, Eminem alikuwa anashindwa kujieleza katika baadhi ya mambo yake yeye mwenyewe. Alikuwa ni anaogopa, hali iliyopelekea matangazo hayo kukatika na kurejea tena. Hali hii ikazidi kuaminisha watu kuwa hakuwa Eminem halisi, pengine alikuwa ni Eminem fake. Ukitazama interview yake, jamaa huyo hayupo, anaulizwa swali na yeye anauliza pia. Mengine anajibu tofauti, hadi mtangazaji mmoja akabaki anashangaa tu. Wengine waliamini labda alikuwa katika utani au ni kutokuwa na wimbo au kutokana na wimbo wenyewe wa Balzac ambao ni kwenye video yupo hivyo, na wengine wakaamini huyo ni clone ambaye huyo ni Eminem ambaye amefanyiwa cloning. Eminem wa sasa ana muonekano wa robot, amezubaa, hana mistari tata kwenye ngoma zake, hapotezi uzito mpaka muonekano wa awali. Eminem wa sasa ana muonekano wa robot, amezubaa, hana mistari tata kama yule wa zamani tuliokuwa tunamtambua. Kwa hiyo hii inahusishwa na story kwamba Eminem halisi alishakufa na huyu ambaye tunamuona sasa ni Eminem fake ambaye amefanyiwa cloning. Sasa mimi na wewe hatufahamu kama hilo swala linaweza kuwa ni kweli au vipi, lakini hii story ya Eminem imekuja kumhusisha mpaka Nelson Mandela, kitu ambacho sitaki kukizungumzia kwa sababu bado hatujapata ushahidi, lakini hizi stories zimekuwa zikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. So far tutatafuta ukweli wake, tukipata source tutakuletea.
Labda nikufahamishe kitu ambacho ulikuwa ukifahamu. Hivi unajua kwamba ukikaa siku moja katika jiji la Beijing China ni sawa na mtu aliyevuta sigara 40 kwa siku moja? Kwa sababu nchi hii imezungukwa sana na viwanda. Anyway, usisahau kusubscribe TAARIFA.com kwa habari kemkem. Naitwa Pure Eyes. Tukutane tena next week.